Lengo la kwanza, nyinyi ndio mliotuchagua, nyinyi ndio mliopigia kura Chama cha Mapinduzi, na kama mlituchagua mkatupa ridhaa ya kuongoza nchi, ndio maana tukaunda serikali. Chama chetu ni tofauti na vyama vingine. Vyama vingine ni vyama vya matukio. Wakisikia kuna tukio fulani wapo, matukio yakiisha hatuwaoni. Chama hiki hakiwezi kufanana na vyama vya matukio. Kwa sisi tunao wajibu wa kufanya ziara moja, tukikagua uhai wa chama chetu. Lakini la pili ni sawa na mtu mwenye duka amewekeza pesa zake akaweka na wauzaji. Wauzaji tulionao ndio wale mawaziri. Ukisikia waziri wa afya, jua huyu ni waziri anayeuza duka la afya. Ukisikia waziri wa maji, jua tuna bidhaa inaitwa maji. Ukisikia waziri wa barabara, jua tuna bidhaa inaitwa barabara. Mfanya biashara mzuri na mwekezaji mzuri lazima akague biashara yake, si ndio? Na namna pekee ya kukagua biashara sio kumuuliza yeye uliyemweka dukani, waulize wateja. Kwa hiyo nimekuja kuwauliza wateja wa Katavi, na hapa mtasema wapi mnalizika, wapi hamliziki. Na pale ambapo hamliziki, kazi ya mwenye duka anachukua hatua kwa yule aliyempa kazi ya kuuza duka. Kwa kama kuna afisa ardhi anawanyanyasa, tunachukua hatua hapa hapa. Kama kuna kituo cha afya unaenda upewi dawa, tunamalizana hapa hapa. Hakuna mwekezaji na mwenye biashara aliye tayari kupata hasara. Jambo la pili, chama chetu ni chama chenye sifa kubwa tatu. Leo nitasema mbili. Moja, ni chama chenye sifa ya kujikosoa na kukosolewa. Usipoweza kukubali kujikosoa ndani ya chama chako, nyinyi wenyewe mkaambizana, hapana, mjumbe wa neki hapo nakosea, hapana, mwenezi hapo nakosea. Msipoambizana nyinyi wenyewe, maana yake inawezekana mkawa mmekubaliana kwenda shimoni au mkawa mmekubaliana kushinda kwa ushindi wa umoja wenu. Lakini la pili, lazima mkubali watu wa nje wawakosoe. Kwa mfano, wale wenye vyama vingine, mimi nasema ni watoa taarifa. Kazi yao ni kutupa taarifa wapi mambo hayaendi vizuri. Sisi tunaangalia ile taarifa, kama ni ya ukweli tunaifanyia kazi, kama sio taarifa ya ukweli tunawapuuza. Yako mambo wao wanasema ni ya ukweli, lakini yako mambo wao wanasema ni ya uongo. Na ndio maana kila tukio likitokea wao wanatafuta namna ya kutoka. Wakiona kuna jambo fulani wataitengenezea mizengo mizengwe, wataibuka nalo. Na mkiona wamenuna, wanaongea kama kwa hasira, msifikiwa na hizo hasira, hawana. Mimi nawafahamu wale ni kaka zangu, hizo hasira hata huwa hawana. Sababu akimaliza pale wakupigia simu, na vipi leo tumekugonga eh? Unawaambia mbona hata hamjasema pointi? Anasema ah, pale tulishindwa namna ya kutoka. Lakini wananchi wametuelewa, anasema wamewaelewa kwa muda, baadaye wataelewa mnawadanganya. Na ndio maana ilifika kipindi mmoja anatangaza waingie barabarani, mmoja ameenda kuangalia mechi Ivory Coast. Sasa ukiwahoji wewe, hiyo nauli ya kwenda kule umeitolea wapi? Ila wakija wasema maisha magumu, na kila siku wanapanda ndege. Kwa hiyo wale tunaelewa. Lakini sisi lazima kiwe chama ambacho pia kinapokea mawazo ya watu wa nje. Mnajitathmini kwenye mapungufu, mnarekebisha. Hatuwezi kuwa malaika, na sisi tuna makosa yetu. Hatuwezi kuwa malaika.
Na wala serikali yetu sio serikali iliyoshuka kutoka mbinguni, inayo mapungufu. Lakini kwa pamoja tunaweza kujenga tukawa na taifa imara, serikali imara na chama imara kwa maendeleo ya Tanzania. Lakini la mwisho katika hilo ni chama kinachokubali kubadilika kutokana na mahitaji ya wakati. Wenzetu hilo hawawezi, ila CCM inabadilika. Hapa sitaki kutaja chama, lakini fikiria tu kichwani mwako. Kabla hata huu mkoa haujaitwa mkoa, kuna watu walikuwa kwenye hicho chama na ni viongozi wa kitaifa. Mpaka mmeunda mkoa bado ni viongozi wa kinini? Wa kitaifa. Na bado utashangaa mpaka hii Mpanda hapa mjini patakuwa na mahospitali, mabarabara ya lami, yani mpaka na nchi yenyewe inabadilika na wilaya inabadilika na maisha yanabadilika, lakini wao wako vile vile. Ni yule yule, mvua ikinyesha hajui kama ni kipindi cha masika, ni wakati wa kulima, hataki kwenda shambani. Ni yule yule wakati wa mavuno, habadiliki, yeye amebaki vile vile. Lakini CCM mnaiona kila mara inabadilika kutokana na mahitaji ya wakati husika. Ndio maana wakati huu amehitajika mwenezi wa aina yangu, kwa sababu pia wakati unahitaji mambo ya namna hii, si ndio? Unapohitaji wananchi waongee, wananchi waihoji serikali yao, wananchi wahoji chama chao, unahitaji watu wenye vichwa vikubwa kama wakina Makonda, unahitaji watu wenye akili nyingi kama wakina Makonda, kwa sababu kusimama na kumruhusu kila mwananchi aongee anachokitaka lazima uwe unajiamini na una uhakika na nafasi yako. Vinginevyo unasikia tu kila ukitaka kutoa swali, huyo mnyamazisheni kwanza, mnyamazisheni. Na ndio maana mimi nimesema kwenye mikutano yangu, kama unaweza kuandika bango kwenye shuka andika. Kama unaweza kuandika kwenye limu andika. Kama una uwezo wa kujieleza nitakupa microphone utajieleza. Na hako katabia wale watumishi wezi wazembe hawakapendi. Mimi nawachungulia tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp, wanasema kwani huyu naye ni majukumu yake? Ni yangu. CCM oye! Eti kwani hii ni kazi yake? Ni ya kwangu. We fanya yako na mimi nifanye. Mimi ya kwangu ni kuwapa nafasi wananchi wa kuhoji. Sasa wale, oh, njoo kesho, kesho kutwa faili lako limepotea, mara si huna hela ya kuweka mzamana, mara tunamalizana nao hapa hapa. CCM oye! Haya, sikiza hii kauli. Adui wa Chama cha Mapinduzi sio chama cha upinzani. Adui wa Chama cha Mapinduzi ni watendaji wazembe na wavivu wasiotimiza wajibu wao katika madaraka waliopewa. Chama hiki hakiwezi kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio tumbo lao. Wakitanguliza utu, wakaweka kipaumbele cha kumtazama binadamu bila kujali kipato chake, bila kujali elimu yake, bila kujali kabila lake, wakasema binadamu wote ni sawa, chama hiki kitaendelea kutawala milele na milele, sababu wananchi wana shida ya huduma zao, sio rangi ya chama wala sura ya mtu katika madaraka.